Yetu, Mungu akubariki sana kwa wimbo mzuri ya kumtukuza Bwana.
Nataka tusome hizo mistari, ina mistari 6 tu.
Orkereri laa keeta ina matua.
Kwa hiyo nataka nisome na mwalimu pia atajiandaa kutusomea kwa lugha ile nyingine ya Kigiriki.
Kayieu ake nalo aisum. Neisum emalimui tina kutuk naa ormaasai.
Biblia inasema Bwana alipowarejeza
Ore peeshuko Olaitoriani lelo ootarayioki le Sion,
mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Nekitiu anaa loidetidet.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Neiput inkutukie ang' enchipai,
na ulimi wetu kelele za furaha.
Orng'ejepa lang' imbwakunot eng'ida.
Ndipo waliposema katika mataifa,
Nejo ninche tooloshon,
Bwana amewatendea mambo makuu.
Etaasaka Olaitoriani imbaa sapukin.
Bwana alitutendea mambo makuu.
Etaasaka yiok Olaitoriani imbaa sapukin.
Tulikuwa tukifurahi.
Netaa kigira aashipa.
Ee Bwana, warejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Olaitoriani, shomo tushuku iltung'anak lang' ooteenaki.
Wapandao kwa machozi
Ore loopuo aun torkiyio
watavuna kwa kelele za furaha.
Nepuo aakes toombwakunot eng'ida.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Hoo duo enipang' oltung'ani elo ishirita,
azichukuapo mbegu za kupanda,
empeku elo aunisho,
hakika atarudi kwa kelele za furaha
neshukunye teng'ida
aichukuapo miganda yake.
Tenelo akesisho.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunaenda kunyamaza kimya na kusikia sauti yako.
Papa lekeper tenkarna e Yesu Kristo, Kipoito aitirring'a Nikining' oltoilo lino.
Mungu Roho Mtakatifu, hudumia maisha yetu.
Enkai Enkiyang'et Sinyati, Isiai enkishui ang'.
Tunakuhitaji kila siku, kila saa.
Kiyieu iyie nkolong'i pookin, Osaai pookin.
Nena na kila moja aliyeingia ndani ya nyumba yako hii.
Irorie pooki tung'ani Ojing'u atua enaaji ino.
Kwa utukufu wa jina lako Yesu, nimeomba na kuamini.
Tenkitoo enkarna ino Yesu, Aatomono nairuk.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebu tusomee mwalimu kwa lugha hiyo.
Soma siiyie tina kutuk.
Nzito sana kwa ile lugha.
Amu kiroshi enda oleng.
Orkerembe le Nkai 126, orkereri le dukuya nikintabaiki ole ile. Nejo nji, ore apa pee errinyu Olaitoriani lelo ootarayioki le Sion, nikitiu iyiook anaa iloidetidet. Neitoki enkweni aiput nkutukie ang', neiput irng'ejepa lang' imbwakunot eng'ida. Nejo ninche tiatua nkuapi, etaasa Olaitoriani imbaa sapukin tenkaraki ninche. Etaasa Olaitoriani imbaa sapukin tenkaraki iyiook, kitishipate iyiook. Torrinyu lelo lang' apa ootarayioki Olaitoriani. Meikununye enaa nchorroi e Negeb. Nchoo lelo ounisho toorkiyio eisampu too mbwakunot eng'ida. Ore ilo olo eishirita enapita olantererai alo aun, nelotu ang' too mbwakunot eng'ida, enapita enkisampuare enye.
Amen.
Asante.
Ashe oleng.
Asante.
Ashe oleng.
Leo naenda kuzungumzia kuhusu matokeo ya kuwekwa ya kutoka kwa ukitolewa katika utumwa.
Laimaki impukunot tenikintauni tiatua rridikisho.
Matokeo ya kutoka katika utumwa.
Mpukunot, Impukunot nipukunye tiatua rridikisho.
Kuna wakati nilikuwa hapa mwisho nilikuwa nafundisha na kuhubiri kuhusu zile madhara 8 yanayoletwa na utumwa,
Kigira apa aimaki mpukunot isiet naayau rridikisho.
na sina wakati wa kurudia.
Nemaata erishata nalo aigilie.
Sasa leo naenda kuzungumzia matokeo ya mtu anapotoka kwenye utumwa.
Alo aimaki mpukunot oltung'ani enepuku tiatua rridikisho.
Hapa ni wana wa Israeli.
Ore ene naa nkera Oisiraeli.
Mnenaji, mwandishi wa Zaburi hii
Ore olaigeroni lele kerembe
anazungumza
niro
na anasema kwamba anazungumza maneno mazito sana hapa kama vile tumeona.
Nikiro lomon oiroshi enaa enikitadua.
Na hali hii huwa mara nyingi pia inatokea kwetu.
Ore ena pukunoto Naa kepukoki yiok.
Bwana alipowarejesha kama vile amesema mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Ore peeshuku Olaitoriani lelo ootarayioki le Sion nikitiu anaa loidetidet.
So number one, matokeo ya mtu anapotoka kwenye utumwa,
Ore enedukuya, ore empukunoto oltung'ani opuku terrindikisho,
kuna vitu anaona kama picha, kama negative. It is not kama negative ile ya picha,
nejo keeta ntokitin naadol enaa ake duo edol ake duo enaa pisha, Kake mee pisha kewon.
lakini sio picha yenyewe. Anaona ni kama ndoto.
Kedol enaa enkidetidet.
Kuna vitu mara nyingi yametokea pia kwa maisha yetu.
Etii mbaa naatupukokitio enkishui ang'.
Mungu anakutendea jambo linakushangaza.
Nikiasaki Olaitoriani embae Niking'asie.
Ni mimi kweli huyu niko hivi?
Kenanu toi pasa ele otiu inji?
Unaona ni kama ndoto.
Nidol iyie enaa enkidetidet.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui kama umewahi kutana na hali kama hiyo.
Mayiolo enaa inotore empukunoto naijo ina.
Mimi nishawahi kutana na hali kama hizo.
Enotore ninye empukunoto naijo ina.
Mungu anakutendea jambo.
Nikiasaki Enkai embae.
Mungu anakushangaza.
Enkai embae naa idol enaa enkidetidet.
Kama ni pesa, Mungu akupe pesa ambayo hujaishika.
Enaa mpisai nikincho nitu aikata
Kama ni kazi, Mungu akubariki na kazi.
Tenikincho Enkai esiai
kiasi kwamba uamini kama ni wewe Mungu anaweza kupa kazi kama hiyo.
Ometaa iking'asia ajo iyie isho Enkai esiai.
Kazi ya ofisi, biashara kubwa ya malaki na mamilioni ya pesa.
Ene ofisi, biashara sapuk, Malaki o milioni ompisai.
Wapendwa, hakuna kitu Mungu wetu hawezi fanya.
Meeta enemidim Enkai ang' ataasa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Nilikuwa naangalia majuzi.
Popote unaniona. Bwana asifiwe sana. Majina yangu ni vile umesikia. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nina furaha mimi hata sijui niseme nini kuja katika nyumba hii ya Mungu. Nina heshima mbele za Mungu na mbele za baba yangu, na pia kwa sababu ya babu. Babu yangu, babu ndiye alinibatiza, na nina furaha kwa sababu ya kumuona yeye. Ninashukuru sana kwa sababu ya wakati huu na kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wametoka Nairobi. Ninashukuru sana kwa sababu ya Bishop wa Mega. Ninasema karibuni sana. Bwana asifiwe. Hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwa baba na hapa ndio kwa mama. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo ni wape tu kidogo. Hawa wapendwa ni marafiki zetu, wamewahi kuja pale Kajiado na tulipatana na wao pale mlima wa pale Isenya ambaye ni Kisaju. Mimi napenda kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Wakati niko huko tunapatana na wapendwa, si hawa tu, ni wengi. Kuna wengine wadada wengine ambao hawajapata nafasi ya kuja, na kwa sababu ya hiyo Mungu aliwapa neema hawa waweze kuingia, na nikafurahi kwa sababu ya vile mimi si kila mtu natembea na wao. Natembea na watu ambaye wamegusa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo ninatembea na watu ambaye nimewajua ni kina nani, na ndio maana nikasema kwamba ni vizuri nisiende kama mtoto ambaye ni mpotevu, wacha nijulishe pia baba. Na wakati nilijulishwa, nilijulisha baba, naye baba akatamani pia kujuana na wao. Na nashukuru Mungu kwa sababu wameongea, na ndio maana wako hapa siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Sitaki tu kuchukua wakati, maana mimi ninaheshimu masaa. Nataka kupatia dada yetu akaweze kuwasalimia. Ninasema asante kwa kila mmoja ambaye ananijua. Mimi ndio mtoto namba 5 kwa baba. Akianza huduma Kajiado, mtoto namba 5. Bwana asifiwe. So tumekaa na baba miaka, na ninajua huyu baba ukikaa chini yake kuna kitu utapata. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Karibu na rangi. Mimi Yesu. Nimeokoka asubuhi ya leo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mungu na pia shukrani zangu kwa baba na hata kwa babu. Bwana akubariki. Pia nashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Nafikiri kuna wengi ambao tulianza na wao, maana ninyi ni watoto wetu, na kuna wengi ambao tulianza na wao, na ninashukuru kuwakuta katika nyumba ya Mungu. Na zaidi ya yote, ningependa kama tungeendelea tukutane huko. Bwana asifiwe sana.
Shalom Church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Purity Keremi. Nimeokoka, Kristo ni mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Ninayo furaha kuu asubuhi ya leo kwa kufika katika eneo hii. Nashukuru pia kwa sababu ya hii madhabahu kwa kupata fursa ya kusimama pahali hapa. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu pia ametupea safari njema asubuhi, tumesafiri vyema. Mungu ametulinda, ametuongoza, ametufikisha tukiwa wazima. Nashukuru wapendwa. Bwana asifiwe. Pia kupata wapendwa ambao wanaompenda Mungu ni furaha yangu kuu sana. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana kanisa. Praise God. Langu ni kuwahimiza kidogo maandiko katika kitabu ya First Corinthians chapter number 3 verse number 6. Paulo alikuwa anasema ya kwamba I plant a tree, Apollo waters it. But it doesn't matter the one who plants a tree or the one who waters, it matters the one who makes it grow. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini wapendwa? Kile inajalisha ni Mungu ambaye uko naye ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Katika kazi unazozifanya, chochote unachokifanya bila Mungu it's in vain wapendwa. Bwana asifiwe. Hatuwezi toboa katika maisha ya hii dunia bila kumtangulisha Mungu, ndipo akatupee kukomaa. Bwana asifiwe. Katika kanisa, kwa maisha ya kiroho tunahitaji huyu Kristu ndiposa akaweze kutukomesha. Bwana asifiwe. Katika lolote tunalolifanya, katika biashara zetu tunahitaji huyu Kristu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bila Kristu it's in vain wapendwa. Bwana asifiwe. Kanisa hatuwezi ishi bila Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Kwa kukua kwetu tunamhitaji Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Wanafunzi shuleni Hatuwezi. Bwana asifiwe. Bila Yesu.
Kumtumikia Mungu sio bure. Yusufu alikataa kulala na ule mama. Yusufu alikataa akasema, sijajichafua, sitaibisha Mungu wangu, sitaibika Mungu wangu, sitaibika, sitaibisha, sitaharibu ushuhuda. Akatoa koti akajitenga, akamwambia mama, kaa na urembo, mimi nina Mungu ninamjua, nina Mungu ninaabudu, aliyenitoa kwa shimo wakati ndugu zangu walitaka kuniangamiza. Huyu Mungu anaishi, huyu Mungu anaishi, huyu Mungu anaishi. Maandiko akasema akawekwa jela, akawekwa jela, hakulalamika, akakaa pale, lakini Mungu alikuwa na yeye. Wakati wa Bwana ulipofika, alitoka jela na kuwa prime minister. Mimi sijaona hiyo. Alitoka jela na kuwa prime minister. Natangaza, utakapojitenga, utakapotaka udimasaa, utakapotaka kukaa na Bwana, ninasema mbingu itakuitika, nasema mbingu itakuitika, nasema mbingu itatenda njema, nasema mbingu itatulia, ni kwa ajili yako. Wakati Musa alitambua sehemu yake, alikataa kuitwa mwana wa mfalme, akasema wacha nikateseke, wacha nishuke kule chini, mimi si wa huku. Pendwa, sasa macho yako yafunguke, yafunguke, yafunguke. Mambo haya matamu ni ya muda, haina faida. Suleimani alisema ni bure, sema ni vanity, ni bure, ni bure, ni bure. Mwisho wa maisha haya tutasimama kiti cha Yesu, utatoa hesabu yako. Baada ya maisha haya tutasimama hapo, kitabu kitafunguliwa na vitabu vitafunguliwa na matendo yako yatasema na yangu itakuwa. Tafakari siku hiyo. Baada ya kucheza leo, nimeona wamama wamecheza, nimeona wadada wameruka, wapendwa, nimeona tukipiga makofi. Tafakari siku ya Kiyama, utakuwa wapi dada yangu? Utakuwa wapi mzee? Utakuwa wapi mama? Tutapatikana je? Tunakubalika mbele za Bwana. Tutafakari upendo wa Bwana na tumwambie Bwana atukumbuke. Tumwambie Bwana atukumbuke, tusimame kwa miguu yetu tulete.
Ndugu yako hajaokoka, basi Yesu akaleta upanga ya kwamba wewe ni ndugu kuzaliwa, lakini ndugu aliyeokoka ni ndugu wa ufalme wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru sana ninaposimama mbele ya ndugu zangu na dada zangu, kama mtumishi alivyosema kitabu maandiko katika kitabu cha Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba wote waliozaliwa katika Kristo wamekuwa mmoja katika ubatizo wa Yesu. Hakuna mtu aliye Myahudi ama Myunani, aliye mtumwa ama aliye huru, mume ama mke, lakini wote tu mmoja katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu, wakati tunapoenda kule, hakuna jenda ya kwamba huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke. Wote tutakuwa wana, wote tutakuwa wana. Kwa hivyo Bwana awabariki na watende mema. Napenda kitu kidogo, napenda jambo moja tu kabla hujakaa. Napenda kuimba kidogo tu, na naomba tu unisaidie hivi. Biblia inasema Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Inasema hivi, kwanza nyamaza, sikize. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Kakutoa wapi, kakuweka wapi? Toa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Anakuja na kuosha kanisa, lakini umati anakuja na kukaa tu. Mwanafunzi kuja na kupangusa hiyo kiti, lakini umati nakuja na kupangusa na kuangalia kama iko na vumbi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi huja mapema na anarudi kama wengine wameenda, lakini umati unakuja na unaweza kurudi nyumbani bila kufanya kitu mbele za Bwana. Kuwa mwanafunzi katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kuwa mwanafunzi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dokta, tumejuana na yeye na nilimjua kupitia Agnes. Tulikutana na Agnes hapa Kisaju tulipokuwa kwa maombi, na kulikuwa hapo na wadada wengine ambao hatukukuja nao na wakajuana nao. Mungu ni mfinyanzi. Mungu ni mfinyanzi. Bwana asifiwe. Kwa wale wasiyejua mfinyanzi, nisikizeni nijieleze kidogo kwa muhtasari. Mfinyanzi ni mtu anayefanya kazi ya udongo. Kama wale wanaojua udongo, ni kama chungu hiki ambacho kiko hapa kimetengenezwa kwa udongo. Sema amen. Na mtu ambaye anayefanya hiyo kazi kwa udongo, kwa Kiswahili huitwa mfinyanzi. Bwana asifiwe. Na mfinyanzi huumba vitu vingi, na ukiangalia katika barabara utapata sanamu mingi sana ambazo zimefanywa kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kwetu ni mfinyanzi. Mungu kwetu ni mfinyanzi kwa njia gani? Katika maisha yetu kuna mapungufu mengi na mambo mengi ambayo yalifanya tukabomoka, na wakati tukamwacha Mungu, lakini Mungu akarejelea kwetu. Haleluya. Na aliporejelea kwetu, inatufidi ya kwamba tuwe udongo mikononi mwake, ili atufanye vyombo ambavyo vinatamanika machoni pake. Haleluya. Anapotufanya tutakuwa bora kwa sababu tumefanywa kwa mikono yake na kwa mapenzi yake. Sema amen. Ukijiwachilia kwa ulimwengu huu, ulimwengu utakufinyanga. Lakini ukijiwachilia mikononi mwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakutengeneza na atakuunda. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo mengine ambao tunayoishi, kuna watu ambao wametengenezwa wanaotumikia shetani. Maana shetani ni roho ambayo inatumia chombo ili ifanye kazi yake. Kwa mfano, mtu ambaye ni msengenyaji, ni roho ya masengenyo iko ndani yake. Kwa hivyo anatumika kusengenya watu wengine akiwa chombo cha shetani na akiwa na roho ya shetani. Mtu apelekaye amani kwa watu na kufanya watu waliokosana wapatane, Mungu uwanga anamuita mwana. Na Biblia katika kitabu cha Mathayo 5:9 anasema kwamba heri wapatanishaji, maana wapatanishaji wataitwa wana. Bwana asifiwe. Lisikieni neno la Mwenyezi Mungu. Akasema ya kwamba mtiini Mungu nanyi mtathibitika, waheshimuni manabii wake nanyi mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi, nafikiri
Nyakati wa Pili 20:20 nasema, asubuhi na mapema wakaondoka kuelekea jangwa la Tekoa.
asubuhi na mapema wakawa wanataka kwenda kwa vita katika jangwa la Tekoa.
Walipoanza safari, Yehoshafati akasimama akasema,
Walipoanza safari, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi
nisikilizeni enyi Yuda, nanyi watu wa Yerusalemu,
Yuda nanyi watu wa Yerusalemu.
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Sikiza hiyo, mwaminini Bwana Mungu wenu
hivyo mtathibitika.
nanyi mtathibitika.
Wasadikini manabii wake,
Waaminini manabii wake nanyi mtafanikiwa.
nanyi mtafanikiwa.
Sema amen.
Amen.
Kuunda inaanza kukutengeneza, na magonjwa na maradhi yaliyokuwa ndani ya mwili wako yanaanza kuondoka. Kwa sababu gani? Umemheshimu Mungu, umeheshimu manabii wake, lazima utafanikiwa. Haleluya. Fungua nami katika kitabu cha